Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesema katika kuhakikisha linalinda raia na mali zao, pia katika kuunga mkono juhudi za serikali ya kuhakikisha raia wake wanakuwa salama kiafya, tarehe 4 Februari 2023 muda wa saa 11 jioni lilianza operesheni maalum ya kuwatafuta watu wote wanaojihusisha na utengenezaji wa pombe kwa kutumia nembo za makampuni yaliyosajiliwa. Akitoa taarifa hiyo leo tarehe 6 Februari mwaka 2023, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo amesema katika operesheni hiyo iliyohusisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama huko katika kata ya Moivo, tarafa ya King'ori, wilayani ya Arumeru.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha katika kuhakikisha linalinda raia na mali zao na pia katika kuhakikisha tunaunga juhudi za serikali kuhakikisha raia wake wanakuwa salama kiafya, mnamo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 11 za jioni tulifanya operesheni maalum katika kuwatafuta watu wote wanaojihusisha na utengenezaji wa pombe bandia. Katika operesheni hiyo ambayo ilihusisha vyombo vya ulinzi na usalama ilifanyika katika eneo la Moivo iko wilaya ya Arumeru. Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambaye mmoja wapo ni Godfrey Brown, huyu ana miaka 44, ni mkazi na mfanyabiashara wa Sanya Juu mkoa wa Kilimanjaro, pamoja na Steven Aule, huyu ana miaka 32, ni dereva wa maroli mkazi wa Moshi Kilimanjaro. Mtuhumiwa Godfrey Brown alikamatwa akiwa na pombe za bandia boksi 154, vifaa mbalimbali vya kutengeneza pombe, stika za makampuni ya vinywaji mbalimbali na vifungashio vya pombe hizo. Aidha, mtuhumiwa Steven Aule alikamatwa akiwa na gari aina ya Scania yenye namba za usajili T991 CTB likiwa na tela lake lenye namba za usajili T823 DHC, tenki likiwa na ujazo wa lita 35,000 za spirit. Gari hilo lilikamatwa majira ya saa 2 za usiku katika maeneo ya King'ori wilaya ya Arumeru wakati likiwa linashusha mzigo wa spiriti hiyo lita 35,000 kwa lengo la kwenda kutengeneza pombe hizo bandia. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi umebaini watuhumiwa hao wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivyo vya kihalifu kwa muda mrefu. Aidha, upelelezi wa shauri utakapokamilika litapelekwa katika ofisi za mashtaka kwa ajili ya hatua za kisheria. Katika hatua nyingine, mnamo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi katika kijiji cha Kisimiri kilichopo wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha tulifanya operation na kufanikiwa kukamata magunia matano ya bangi yenye uzito wa kilogramu 250 pamoja na kuteketeza ekari 7 za mashamba ya bangi. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.